Bongo Trendy TV.
Tayo. Mimi sijawahi kufanya maisha. Kutoka unanifahamu mimi, sina mchezo. Changu mimi nawe kikubwa cha barabu, usifanye menini nipagawe ukanieka rojo. Kwa hiyo kidogo changu kubwa kwa zangu, naridhika na riziki yangu ninayoipata, naridhika na kidogo ambacho nazawadiwa na watu wangu wanaonipenda.
Maua Sama leo ana jambo lake.
Ndio Maua Sama yuko na sinema. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwa Maua Sama, tukiacha na makando kando yake ambao kila binadamu ana mapungufu yake. Of course ana mapungufu yake kibinadamu, sio dhambi. Kwa sababu Maua ni mtu ambaye tayari hana muda na jiko, hajui kupika. Na ndio maana ndoa zinamshinda, na sio dhambi kwa sababu mimi niliwahi kumwambia hajui kupika na akasema moja kweli sijui kupika. Yaani anajua kuchoma tu. Chips hata mwenyewe anajua kupika chips. Kwa hiyo ukiacha makando kando yake, hajui kupika, hana wanasema hana rangi, hana damu ya nguo. Mara mwisho kumuona Maua akapendeza lini? Hana damu ya nguo, ni vitu vya kawaida. Mfano kama mimi hapa, mimi nina damu ya suti. Nikivaa hizi nguo nyingine najilazimisha tu, lakini nina damu ya suti. Nikivaga suti nyewe mnanionaga. Kwa hiyo ukiacha Maua Sama kutokuwa na damu ya nguo kwa sababu akivaa pendezi, lakini ukiacha pia kutokujua kupika kwake, kwenye sauti Mungu amemjalia. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Ile siku ambayo alikuita nyumbani kwake akawa amepika
Sasa kuna unaenda kuchoma nyama, umeita umepika nyama wangapi unachoma? Ili pale tulichoma nyama na aliitwa mtu anachoma nyama, yeye kakata kachumbari. Wewe unashindwa kukata kachumbari?
kachumbari yake, uliionaje ile alivyoikata?
Kachumbari hakuna asiyejua. Kachumbari si unachia ndimu, kitunguu na nyanya. Wewe unashindwa hapo. Yoyote hata mimi nikikatakata hapo utaona nzuri. Kwa hayo ni mapungufu ya kibinadamu. Ndio maana nasema Maua Mungu amemjalia sauti, lakini Mungu amemnyima vingine. Kama wengine wanavyo, mfano kama Nandy, Mungu kamnyima sauti, kampa uzuri. Unapata? Ukiangalia Zuchu, Mungu kamnyima shepu, kamnyima sura, kampa kolomelo. Unapata? Kwa hiyo kila mtu Mungu, mbona mimi hapa Mungu kaninyima weupe, kanipa weusi, kanipa na mdomo. Unapata? Limwili limekaa la hovyo hili. Kwa hiyo kila mtu ana mapungufu yake. Mfano kama wewe hapa ni mwembamba, mrefu, hujulikani unacheza basket, hujulikani unafanya shughuli gani. Kwa hiyo hata kwa Maua the same, Mungu kamnyima kutokujua kupika. Mungu kamnyima hana damu yangu. Niambie mara mwisho Maua kavaa nguo kapendeza lini? Mara mwisho sema Mwijaku hii kapendeza. Angalia kava yake hapa. No, lakini kwenye sauti Maua anajua kuimba, hakuna anayemshinda kuimba. Ukizungumza swala la kuimba, Maua hakuna anayemshinda kuimba. Anaimba kweli kweli. Kwa hiyo kila mtu lazima uheshimu kipawa Mungu alichompa. Mungu hawezi kukupa vitu vyote siku zote, abadan. Mungu hawezi kukupa kitu chochote.
Watu walisema Ruby pale namba 1 kwenye vocal.
Mungu anaimba ndio, Ruby anaimba, lakini Mungu kamnyima mwili. Yaani hakuna Mungu kitu anachokupa akakupa vyote. Haiwezekani katika dunia hii ya leo. Haiwezekani kokote. Lazima Mungu atakupa hichi, atakupokonya, atampa mwenzio.
Na ndugu yako Baba Levo,
Ili muwe mnaheshimiana. Acha kuongea na takataka, tunaongea vitu vya msingi, tutakuuliza watu ambao hawatambuliki, unaongea kuhusu mambo ya takataka hapa.
ndugu yako lakini.
Baba Levo Mungu kamnyima nini?
Yule hamna alichojaliwa zaidi ya mapua. Mungu kamnyima akili, kamnyima muonekano. Yaani kila kitu anachojua binadamu maskini kapewa yeye anacho.
Mwijaku, hongera sana kwa kile ambacho pia amekifanya mkeo. Huwa ni ameshalizungumzia eh?
Amacheni aulize haki yake mwandishi, kila mtu ana haki ya kuuliza.
Okay, hongera sana kile ambacho amefanya pia mkeo ni huwa ni adimu sana kwa wanawake ambao pia mara nyingi wanaishi na wake zao ndani ya nyumba kutoa zawadi kama hiyo. Labda pengine wanaume wengine ambao pia tayari walishaoa wanafeli wapi? Unajua ni kitu ambacho pia mke wako amefanya cha kipekee kabisa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mdangu, umeuliza swali zuri sana. Mwanaume anapomtongoza mwanamke siku ya kwanza, siku ya kwanza anampa 500,000. Wanaume tunapooa kwenye ndoa tunajisahau sana. Au mwanaume anajisahau kumvalue mwenzio na yeye kukuvaa vizuri, basi unajiacha midevu kama stili wire. Hivyo tunavisahau sana, ndio maana hata ule upendo unapungua. Lakini pia kitu kingine, wanaume hatui proud na wanawake zetu. Kuna mtu anaoa lakini kutoka naye mwanamke wake nje hivi anaona haya, anaona kwenye mastori ataniangalia na mwanamke huyu ana kasoro hii. How we proud? Unatakiwa uwe proud na mke wako. Mimi nyinyi toka mnaanzisha media zenu zote hizi, nani asijua kama mimi nazungumza mke wangu mzuri? Na wauliza na waoje. Nani ambaye anajua nikisema mwanamke wangu toka? Lakini wangapi wanamzodoa mke wangu mimi? Wengi. Lakini ushaona siku mimi nimewasikiliza. Naambia ile migundo nimependa.
Kwa hiyo upendo wangu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema msifie mke ndani, msifie mke nje. Muonye mke ndani, msifie nje. Usimuonye nje. Usimuonye, muonye ndani. Alafu msifie hadharani. Ndio mimi ninachofanya. Kwa hiyo mke wangu, kile kitendo ninachomfanyia mke wangu, wanawake wengi wewe ulikuwa unaamini kama mtu kama Gea anaweza kumtafuta mke wangu amuulize unafanyaje fanyaje mume wako anakuwa proud kama, yani kokote. Mtu kama Gea, mtu kama Husna Abdul wanamtafuta mke wangu kwa siri. Inakuwaje bwana, mbona huyu yuko proud na wewe? Ndio mjue kwa moyo wa binadamu unataka umpe kile kitu ambacho yeye anakifurahisha. Ndio mimi ninachokifanya.
Watu sasa hivi wanaanza kutaka kukutafuta sasa Mwijaku.
Wengi washanitafuta, niweke wengine wanasema wanahisi nimemloga. Sikumloga shehe, mimi natoka Kigoma. Sisi mtafute mtu wa Kigoma. Sio wao wa Kigoma kuhamia mia. Jumaa leo wasema mtu wa Kigoma, kesho babake Nyange mara yuko Morogoro, yani atambuliki. Watafute watu wa Kigoma asili. Hatujawahi kuachwa.
Watu
Hatujawahi kuachwa na haitosimama dunia siku tukaachwa. Tunajua mapenzi.
unaanza kuwaaminisha watu kwamba mapenzi hayatoki Tanga tena yanatoka Kigoma.
Mapenzi yanatoka Kigoma shehe. Na usiombe ukutane na mtu akazura mimba kama mimi.
Unashauri nini vijana ambao pia mara nyingi ambao wanakuwa wagumu kuoa sasa hivi?
Vijana wabadilike. Vijana wabadilike, waache papara. Yaani ukifika wakati watafute wenzi wao wafanye maisha. Na ukioa mambo yanafunguka shehe. Watu wengine wanadanganyika, ukioa utapotea. Mimi nazidi kung'aa, riziki napata. Oa, ongozana na mwenzio vizuri, mambo yataenda vizuri. Mheshimu, msikize matakwa yake, mfurahishe. Hata akikupenda shehe, riziki ni siku ya pili, hakuna sehemu riziki inafunguka kama ndani ya ndoa. Yaani niwaibie siri, nilikuwa naonaga nisiwaambie nifanikiwe peke yangu, lakini leo nawaambia ukweli. Hakuna sehemu Mungu analeta riziki kama kwenye maisha ya ndoa, tena yenye amani. Yaani ukiwa ndani ya nyumba yako afu mna amani, mna furaha, Mungu anafungua riziki. Unagusa tu kidogo na kinaenda, unagusa kidogo kinaenda. Unagusa kidogo kinaenda. Kwa hiyo kikubwa tu tuwe na upendo na wapenzi wetu, tuwapende, tuwashike, tujionyeshe, kuwa proud. Usimpende mwenzio au ukawa mnyonge kwa sababu kuna watu pembeni wanakusema yule anakomwa. Usifanye hivyo. Vijana wengi wanakuja kuomba ushauri kwangu. Mtu kama Fred Vunjabei ana pesa zake, lakini anakuja ananitafuta, anaomba ushauri. Bwana, nataka kuoa, nifanyeje? Nikamwambia maliza kwanza ujana. Maliza kwanza ujana. Kila siku bwana, nishamaliza. Sasa nikamwambia hujamaliza. Mimi nimeweza hujamaliza. Anaomba ushauri kwa kaona kuna kitu hapa cha tofauti, ndio maana anataka ushauri ili aweze kufanikiwa. Na mimi nilimwambia hautakuja kufanikiwa mpaka uoe. Hautakuja kufanikiwa.
Mpaka sasa mimi ni wapongeze kama Mwiba, wewe na Baba Levo. Naona wiki imekuwa ni njema sana kwenu kwa upande wako.
Nipongeze mimi hapa ndo mchora ramani bwana wewe.
Sawa, hongera sana Mwijaku.
Yeye anajua kitu, yes, nimempa riziki tu analialia.
Naona shemeji yetu amekupa zawadi ya gari, lakini pia ndugu yako Baba Levo naye pia amechukua gari mpya Mitsubishi. Ameposti masaa machache yaliyopita na akajisifia sana kwamba gari yake ni kali, lakini pia haikuishia hapo. Baada ya kuwa anajisifia akakusema pale kwamba yeye gari yake amenunua mwenyewe, hajanunuliwa na mwanamke. Kama vile alikuwa ana crush hii situation. Take yako ni nini katika hili?
Mbora kati yenu ni yule ambaye anamwogopa Mungu, mbora kati yenu ni yule ambaye anaiogopa kesho yake. Mbora kati yenu ni yule ambaye anahofia baada ya maisha ya duniani atakwenda wapi. Gari, mali, watoto ni vitu vya kupita. Ukimwona mtu anasimamisha msuli kwa vitu vya kupita, jua hana akili. Mimi nitakuwa bora zaidi nikiandaa kesho yangu, nitakuwa bora zaidi nikiwa nawaza baada ya siku ya kuondoka duniani nitaacha ujumbe gani, nitakumbuka kwa lipi. Lakini sio kununua magari. Hizi takataka hizi. Unaweza ukaamka asubuhi ukakute imewaka moto. Lakini moyo, afya, amani ndio kujivunia. Mimi najivunia nina afya na amani, sijui vidonge. Sasa kamuulize anakunywa vidonge haya? Mimi najivunia afya, ubora na nguvu nilizokuwa nazo. Sinywi vidonge. Nenda kamuulize hanywi vidonge, hapangi foleni ya vidonge. Nimemaliza.
Na maana atakuwa anakunywa vidonge.
Sijui sasa.
Tuanzie hapo tuende tukamuulize yeye.
Mimi sijui, kamuulizeni yeye.
Lakini kuna watu wanasema pia kwamba Mwijaku huenda akawa amejaribu tu kuchukua attention ya kwamba mke wake amemnunulia gari, lakini gari amenunua mwenyewe.
Basi sawa, kama nimenunua sawa, nitafungwa. Kama mtu amesema hivyo nimenunua sawa, kwa hiyo bado kumbe ni la kwangu. Labda atasema sio la kwangu. Kama kwangu basi wache mtu atake pia aseme nimeliokota.
Wengine wanadai kadi, waone kadi.
Sawa, inshallah nasubiri mwenyewe alonipa gari akiposti kadi sawa. Namsubiria mwenyewe alonipa gari.
Na maana kadi bado hujapewa.
Sijakabidhiwa bado. Nafikiri itakuwa sherehe maalum na MC wa sherehe atakuwa Harmonize.
Siku ambayo nitakabidhiwa kadi.
Oh.
Harmonize hapo anahusika vipi hapo mpaka Harmonize anakuwa
Ni shabiki yake mke wangu anapenda nyimbo zake.
Na ameshakubali Harmonize.
Akubali akatae atafanya.
Ah, fanyaje hajakubali?
Atakuwa MC. Wakati DC ameshampa mwaliko uje kuwa kuendesha shughuli ya kukabidhiwa mimi kadi. Atakata vipi? Zinakuja range zile mbili, zinakuja V8 ile yote inakuja kuipa kuoni kwangu. Nyinyi mtajisikiaje?
Renji mbili zipi? Renji mbili zipi?
Za Kajala.
Ah, okay.
Watu wanashangaa Mwijaku anakuwa karibu sana na Harmonize, lakini mbona kama ushauri wako hautumiki kwenye
Ndio maana sasa hivi anakwenda kuoa. Ndio maana umeona Kajala karudi nyumbani. Ndio maana unaona Kajala anamheshimu mumeo. Ndio maana Harmonize anamheshimu mumeo. Mkewe. Amefuata ushauri wangu. Mimi ukifuata ushauri wangu nakupunguza.
Amesharudi tayari.
Zamani unaweza tena tena.
Muone, alafu mbona
Je, maisha ya ndoa kuposti mtu ni maamuzi yao. Ni maamuzi yao. Asanteni jamani.
juzi tu ametoka kulalamika kwamba ameblokiwa.
Asanteni.
Bongo Trendy TV.